Hii ni Azam FC TV, kipindi kinachokupa matukio yote ya ndani na nje ya uwanja kuhusu timu bora ya Azam FC. Wiki hii tutaangazia maandalizi kuelekea mechi ya kiporo dhidi ya Simba itakayochezwa tarehe 7 ya mwezi wa pili. Na mwisho kabisa, katika Azam FC na jamii tutakuletea tukio zima la timu ya Azam FC kutembelea kituo cha kupokea misaada ya yatima kilichopo Zanzibar. Tafadhali baki nasi hadi mwisho. Katika kuelekea kurejea kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo kwa muda ilisimama kupisha mashindano ya CHAN, timu ya Azam FC itaanza na kiporo chake dhidi ya Simba Sports Club Februari 7. Mechi hiyo itachezwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Tayari kikosi kimeshaingia kambini kujiwinda dhidi ya mchezo huo. Mazoezi makali chini ya kocha George Lwandamina yataendana na michezo kadhaa ya kirafiki. Jumamosi tarehe 30, Azam FC ilishuka dimbani kutesti mitambo dhidi ya KMC na kuibuka na ushindi wa goli 3-1, magoli mawili yakiwekwa wavuni na mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube na moja likiwekwa na kiungo bora Mudathir Yahya. Katika mchezo huo Prince Dube alizawadiwa kiasi cha pesa na shabiki aliyefurahia kurejea kwake dimbani na kuanza kupachika mabao. Tukirejea katika upande wa masoko wa Azam FC, ile wiki ya mtoto wa Azam imekaribia. Wiki hiyo ambayo kilele chake kimepangwa kufanyika mwezi huu ilizinduliwa rasmi mjini Moshi, kampeni ikaendelea tena visiwani Zanzibar, na sasa kampeni hiyo ipo jijini Dar es Salaam. Katika kipindi kilichopita tuliona uzinduzi wake katika shule ya Hekima iliyopo Chamazi, na Azam FC iliweza kuwapatia ubalozi wa jezi zake kwa shule hiyo.
Jezi tulizonunua kutoka kwa Azam, kwa kweli jezi ni nzuri, jezi ni original za kiwango cha juu. Pia watoto wetu wakivaa zinawapendeza. Pia hizi jezi zimewahamasisha watoto wengi sana wapende michezo. Kwa hiyo yani zimetusaidia kwa kweli, jezi ni nzuri, tumezipenda na watoto wamezifurahia. Pia hata wazazi wametusupport kwa wingi sana kununua hizi jezi kwa ajili ya watoto. Hata hivyo nadhani tumebakiwa na chache sana. Tutachukua tena mzigo mwingine kutoka Azam kwa sababu tulichukua chache kama za majaribio na tumeona watoto wetu wamezipenda na wamezifurahia na ni nzuri jezi OG.
Tunayo furaha sana kuipokea shule hii katika uwanja wa Azam Chamazi Complex. Kwa niaba ya idara ya masoko tumewakaribisha na tumefurahi ujio wao, na hapa napenda kutambulisha jezi zetu. Hii ni jezi yetu ya msimu 2019 2020. Ni jezi bora kabisa, ukiangalia ubora wake ina quality wa hali ya juu kabisa. Ni mtu yote kuvaa, unaweza ukavaa kwa kutokea, unaweza ukavaa kwa mazoezi, ni jezi nzuri sana. Na hii ni rangi ya orange na hapa tunayo rangi ya blue. Hii ni rangi ya blue ambayo ni jezi ya msimu wa mwaka 2019 2020. Na hii ni jezi yetu original kabisa ya msimu wa mwaka 2020 2021. Ni jezi bora kabisa, ni jezi quality kabisa. Hii ni jezi nyeupe ya Azam FC. Ni mwendelezo wa ubora. Yaani sisi idara ya masoko Ni wajibu wetu sisi kuwavalisha mashabiki, wadau wote wa michezo vitu ambavyo viko bora, kwa kufuata slogan yetu ambayo ni timu bora, bidhaa bora.
Nimefurahi kuvaa jezi za Azam.
Nimefurahi kuona watoto hapa na nawakaribisha watoto wote waje kwenye siku ya mtoto wa Azam. Nimefurahi kuwaona waje wanunue jezi, wazazi waje wawape jezi watoto wao. Jezi za Azam ni original, na wakaribisha watoto wote waliokuwa majumbani na mitaani, tujumuike wote siku ya mtoto wa Azam.
Ijumaa tarehe 29, uongozi pamoja na wanafunzi wa shule ya Hekima wakiwa wamevalia jezi za Azam walizuru katika uwanja wa Chamazi na kujionea uwekezaji uliofanyika. Hiyo yote ni katika kuimarisha uhusiano baina ya shule na klabu ya Azam FC.
Tunayo furaha kubwa sana kuja katika uwanja wa Azam Complex. Nafurahi pia kwa sababu wanangu wamefurahi, wameenjoy, wamebadilisha mazingira, wamekuja kwenye uwanja wa Azam, uwanja ni mzuri. Pia wamejifunza vitu mbalimbali. Wameenda kwenye gym, wameelekezwa aina mbalimbali za mashine, kuna aina mbalimbali za mashine, wameona, wamejifunza vitu vingi, wamefurahi. Pia napenda kusema kwamba shule ya Hekima Nursery and Primary School pamoja na Azam bado ushirikiano wao utaendelea. Nitakuwa nawaleta wanangu hapa kila mwezi mara moja kwa kila mwezi. Vile vile walitupa mwaliko kuhusu siku ya mtoto wa Azam. Pia hatutawaangusha, tutafika na watoto kwa sababu nimeona watoto wangu wamefurahi, wameenjoy kweli kweli, na hata hivyo wanaendelea kuenjoy kama mnavyowaona, wanafurahi. Nimefurahi sana nikiwa kama mwalimu mkuu na walimu wengine tuko hapa. Watoto wamebadilisha mazingira, ndio kama mnavyoona tumefungua tu shule tukaona sio vizuri watoto kuwaweka darasani muda wote, lazima wabadilishe mazingira, wajifunze vitu vipya. Kwa kweli wamefurahi sana.
Huu sio mwanzo, itakuwa ni mwendelezo wa ushirikiano kati yetu na watu wa Azam. Kwa tunatarajia tunaweza kufika tena, tutafika tena na tena. Na karibuni kuna tamasha la michezo la mtoto wa Azam ambayo itafanyika mwezi wa pili. Ni imani yetu kwamba tutashiriki katika zoezi hilo na tutakuja kuonyesha vipaji mbalimbali vya watoto wetu. Kwa naomba Azam waendeleze ushirikiano na sisi na watu wengine pia ili kuweza kuinua vipaji vya watoto wetu mbalimbali.
Nimefurahi kuwepo hapa Azam. Nimependa kwenda kule gym. Tumefundishwa vitu vingi. Naamini tutaenda kuelekeza na wenzangu.
Tunafurahi kuja hapa Azam Complex, maana ni kuzuri na tumepata faraja ya kuja hapa. Kuna kila aina ya michezo, mnacheza, mnafurahia, mnaburudika. Tumewashukuru walimu wetu, hata walezi wa Azam wameweza kutulea vizuri, wametupokea vizuri hapa. Tumejifunza kwamba michezo inajenga afya kwa watoto, hata wakubwa, hata vilema na wasiojiweza.
Ni furaha kubwa sana kwetu sisi kuona kama mabalozi wetu wa jezi zetu za Azam FC za watoto wameweza kufika hapa kuja kufurahia na wao kuona kama wamefurahia, ni kitu kikubwa sana kwetu. Kwa hiyo tunawakaribisha na shule nyingine waweze kuungana na sisi kuwa mabalozi pia, waweze kufurahia fursa kama hizi. Watoto leo wamepata kujifunza mambo mbalimbali na wamepata exposure kubwa sana kutoka hapa Azam Complex Chamazi.
Hii ni Azam FC TV. Tukirejea tutaangazia Azam FC na jamii. Hii ni Azam FC TV na sasa tunaangazia kipengele cha Azam FC na jamii. Azam FC katika kurudisha kwa jamii wakiwa visiwani Zanzibar walitembelea kituo cha kupokelea misaada ya yatima cha Munawar Muslim Organization cha visiwani humo. Kituo hicho chenye jumla ya watoto takriban 180 kiliwakilishwa siku hiyo na watoto 65 tu wakipokea ugeni huo kutoka Azam FC. Wachezaji, viongozi pamoja na benchi zima la ufundi walipata wasa wa kujumuika na kubadilishana mawazo na watoto hao.
Kama Azam Football Club tupo hapa kikubwa kuja kuwaonesha hawa watoto wanaopitia mazingira magumu kwamba wanaweza kuwa na kesho kama tulionao sisi hapa tulipo, kwa sababu taifa lolote, kesho ya taifa ni hawa waliopo sasa hivi wanafanya kile ambacho wanakifanya, lakini hasa kuandaa mazingira mazuri kwa wanaokuja kuweza kusogeza ile kazi ambayo inafanywa na waliopo ili isogee mbele zaidi. Kwa hiyo kwenye kusaidia watoto ni jukumu la jamii, na sisi kama Football Club tuko hapa kuonesha kile ambacho jamii inafanya kwamba sisi ni sehemu yake. Tumekuja hapa pia tumekuja na vitu vidogo ambavyo vinaweza vikawasaidia nyinyi katika kuendelea kuwalea watoto hawa, lakini kikubwa ni kuwatia moyo watoto wenyewe na kuona kwamba jamii inawatambua, inawathamini na iko nao pamoja. Tumewaletea kidogo mchele, sabuni, sabuni za kuogea, mafuta ya kupikia, maharage, miswaki, sukari, unga, dawa ya meno. Ni vitu ambavyo wanatumia kila siku kwenye maisha yao, na ndio vile ambavyo nyinyi kila siku mnafanya kwa ajili yao. Kwa hiyo tumewaletea nyinyi kwa ajili yao, kama kuonesha na nyinyi pia mnaowasimamia tuko pamoja na nyinyi. Kikubwa ni kwamba msikate tamaa, tunakuja leo, watakuja wengine, tutarudi siku nyingine na tutaenda sehemu nyingine ambapo vijana kama hawa wapo. Wako nchi nzima na wanahitaji misaada kote kote waliko. Asante sana.
Tunashukuru kwa kutembelea katika kituo chetu cha Munawar Muslim Organization ambayo ni taasisi ya jumuiya ya mayatima na wajane na wasiojiweza, lakini hasa imejikita katika mayatima. Na mjio huu tunaupongeza kwa tunasema karibuni, kwa sababu sote ni moja, yatima ni kila mtu. Mtume Salamu amesema mwenye kushirikiana na yatima ni sasa na vidole viwili peponi. Kwa hivyo unaposhirikiana na yatima utafanikiwa, kila jambo utakalolifanya wewe litakuwa liko mbele kabisa. Vile vile taasisi yetu ina miaka kama mitatu tangu kuasisiwa, lakini Mwenyezi Mungu atujalia, katupa nafasi ya kwenda juu kwa kutambulikana na kuwa wa kweli. Na vile vile taasisi yetu ina yatima wanaofika 180, lakini tulipotoa taarifa kuomba tukaambiwa tulete 65, lakini 180 taasisi yetu inayo ambayo ni yatima waliofiliwa na wazee wao wa kiume, ndio kuwa maana ni yatima. Vile vile wanawake wakiwa hawa katika hao wamo kama 60 na walobakia ni katika wanaume ndio walikuwa wengi sana. Vile vile kila siku zinavyoendelea dunia inazidi kupata mayatima kwa kuongezeka idadi ya watu. Kwa hivyo tunashukuru kama ujia wenu, kama kufikiria lengo la kuwafikiria mayatima mkaweza kufikia hata tukafika kwetu, na tunamshukuru vile vile Mungu atamlipa ambaye alifanya muunganisho wa masuala haya mpaka mkatufikia kwetu katika mkaelewa. Na vile vile taasisi yetu hii ya Migombani Munawar, au kituo chetu hichi cha Migombani Munawar, tumo bado ni changa, tumo katika kutafuta wafadhili. Tunaomba msiache, sio ni mara ya kwanza tu hii kuja hapa, iwe ni kuendelea katika taasisi yetu. Na vyote mnavyotaka kukua juu ya taasisi kufanya mayatima kuelewa pamoja, sisi tunaridhika. Na mimi nilozungumza ni katibu, na pana mwenyekiti wangu hapa, alafu pana katibu wa bodi vile vile, nitawapa nafasi hizi na wewe waweza kuzungumza. Kwa hivyo nasema tena karibuni, na kama mmefika pahali kama hapa mutafanikiwa kwa lolote litakalojalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kushirikiana na yatima, msije mkaacha lakini mkono.
Kwa sababu mmekuja pahala penye masikitiko makubwa. Laitani hasa kama nyenyewe mtakuja kuona mayatima hivyo walivyo. Sasa hivi mvaa vizuri, vaa kofia, wanapendeza, lakini wana hali duni, wana hali ngumu, wanasaidiwa sana na binadamu wenzi wao. Na nyinyi kama Azam, nikisema Azam nakusudia Azam. Azam ninajua mimi, sijui kama mnaelewa vizuri, lakini Azam najua vizuri sana kuliko nyinyi, kama mtu mzima kuliko nyinyi. Azam watoke waje watu kama hawa. Azam tutafute. Mara nyingi najua anatoa zaka, lakini zaka kwa mayatima inakuwa bora zaidi. Zaka kwa mayatima inakuwa bora zaidi. Sisi leo tumekuja kwetu hapa, tutamuomba Allah. Allah ndio wa kuombwa, Allah ndio wa kila kitu. Allah amzidishie Azam na kheri zake zote ampe.
Amsaidie katika biashara zake, asipate matatizo. Na watoto hawa kija aje awaone. Akiweka akifanya kipaumbele kwa watoto hawa, watoto yatima. Na walikuwa wazee wasiojiweza. Lakini sisi katika kampuni yetu kuna watu wazima.
Sasa mimi ningalipenda kama kila mnapoingia katika mchezo wenu mkatutaarifu na sisi tukakaa kwa kuombea dua ili kufanikiwa katika michezo na kufanikiwa ya akhira. Mkatutaarifu leo au kesho kutwa tukakaa sisi wazee tunao alhamdulillah, tukaombea na dua ili kufanikiwa, kwa sababu mchezo ni moja katika jamii, hata dini haijakataza michezo. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo vile vile ninachoomba, kutakuwa kuna wengine hapa wanafika kwa fikiri kwa wakubwa zaidi kupanda ngazi za juu. Sisi taasisi yetu, kwa sababu mapendekezo lazima tuyaombe, tuna mtindo wa Ramadhani, hali ya kuangalia ni Ramadhani kubwa sana. Kwa sababu Ramadhani inapofika mtoto mdogo yote anataka kufunga siku za mwanzo zile apate kufunga. Anafunga. Kwa hivyo anapopata kama hivyo vitu kama hivi, anaona ile roho yake mzee aliyoko nyumbani inamtulia. Kwa hivyo naomba isiwe kusita, mtufikirie katika mnapokwenda. Halafu unapofika mfiko wa sikukuu, tunakuwa tunawapa sadaka tunachokipata sisi japo kichache, tunakuwa tunawakaribisha kile kuwapa kichache kuwapa. Kwa hivyo napenda na haya mtufikishie kama kuna taasisi tumekwenda inaitwa Minar Muslim Organization. Na namba zenu mtuachie na sisi tuwachie ili tuwe pamoja kwa yote itakalotokezea. Hata mkibidi kama mnataka msaada kufanywa huku Zanzibar, sisi tuko tayari kwa sababu tuko Zanzibar mzima, Pemba na Unguja. Sisi tuna makao, ofisi yetu nyingine Pemba chake tunayo, kwa muda tulokaa tunayo. Kwa hivyo ushirikiano wenu ndio utakufanya sisi tukaendelea mbele. Tukaendelea. Halafu vile vile nachoomba kidogo kabla tujaendelea, kuna mama huyu mwenyekiti wa bodi huyu alikuwa na machache anazungumza, ananiambia na yeye ana maneno yake kidogo anataka azungumze.
Nyinyi ni wachezaji. Wachezaji kuna mambo mbalimbali. Ni wajibu wenu kumuomba Mwenyezi Mungu kwa madua. Lakini jambo la kwanza, pamoja na kuombewa dua, pamoja na yote, mkitoka katika michezo yenu, jambo la kwanza mulieke mbele ni sala, mupige rakaa mbili mnapokwenda katika michezo. Msiondoke tu hivi hivi. Mupige rakaa zenu mbili, na kama kuna wengine si Waislamu waombe dua kwa upande wao katika dini yao. Kwa hivyo michezo haijakatazwa kidini. Michezo ipo na watu wanaendelea kimichezo. Kwa hivyo mimi ni kujitambulisha tu kama niko katika jumuiya hii, ni mwanamke naishuhudika katika jumuiya hii. Mtakachokipata chochote inshallah tuko pamoja wanangu. Kwa hivyo karibuni sana, karibuni tena.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kupenda watu. Hawapendi watu waliokuwa wenye kuchukia watu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapenda watu na watu wenye kupenda watu. Na nyie mapendekezo yenu nyie yanaonyesha kwamba mko katika sehemu za kupenda watu, na Mwenyezi Mungu na nyie atakupendeni.
Amin.
Kwa lile jambo lenu mlilolikusudia kulikuja kwetu sisi, na sisi tunakuombeni dua na lenu nyie Mwenyezi Mungu lende kwake akufanyikishieni katika lenye uzito, Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi. Al-Fatiha.
Jumuiya hiyo ikiwa imeguswa na tukio hilo, waliomba dua maalum kwa ajili ya timu nzima ya Azam FC pamoja na wamiliki wake. Lengo Ni hayo tu tuliyokuandalia kwa wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo kwa mengi kuhusu timu hii bora Afrika. Azam FC, timu bora, bidhaa bora.